Kusudi. Kuna wao, kuna sisi, kuna we, kuna mimi, tulianza kama
E bana, mambo vipi? Kubwa zaidi ni kwamba maelekezo yanakuwa ni lula, sio? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata unyama zaidi. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV. Kumbuka Ambwene Cargo Dar es Salaam Tanzania yupo kwa ajili yako wewe ambaye una mzigo kule bandarini, unataka upeleke sehemu yoyote ambayo unatamani mzigo ufike salama kabisa, utakuwa umetisha na Ambwene Cargo, sio? E bana, noma sana. Kikubwa zaidi ni kwamba mshikaji tulimuona Planet akiwa Wasafi, lakini tumeamua kumtafuta mshikaji. Ni nani? Wa wapi sasa? Kwa nini vile? Kwa nini ana sauti ile? Vitu kama hizo bana. Mambo vipi?
Ah, bana fresh kama kawa.
Bwana mwanangu umepoa hivyo.
Ah, unyamwezi tu kupoa nini upoaje ya. Pause.
E bana, una sauti nzuri sana mwanangu. Kwanza nilichukua kipande chako kifupi nikaposti, nilipata komenti mingi sana. People they talk about you. Yeah, mpaka kan DM, we need namba yake zile pale. Kitu kikubwa sana tamani tujue mwanzo wako ulikuwa ni wapi wa kwanza issue za kuimba.
Actually mziki nimeanza nikiwa home. Mimi ni mtu wa Mbeya pia Kyela kama unavyofahamu. Yeah, mimi ni mtu wa Kyela. Nimeanza music home. Before nilikuwa nafanya issue za kudance, nilikuwa na dance huku naimba. So baadaye baada ya kujitafuta nikaona bora ni stick kwenye kitu kimoja. Nikaamua kuweka pembeni kudance, nikaona bora niimbe. So watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huyu Planet wanaomuona saa hizi ilikuwaje, kuwaje leo, je, mziki wake uko vipi hivi na hivi. So ni safari ambayo ilikuwa ni ndefu sana. Ya, unajua mashabiki wanakuwa wanaona impact ya mwisho. Ya, lakini pia ni safari fulani ambayo ilikuwa ni ndefu na bado tuna safari ndefu. Hatujafika bado, tunajitafuta. So nimeanzia maskani Kyela, baadaye nilipopata issue ya kwenda kusoma Dar es Salaam. Nikaenda kusoma Dar es Salaam pia nikaendeleza harakati. Baada ya mambo mengi kuendelea, hatimaye nikarudi Mbeya. Kwa nilivyorudi Mbeya nikafikia mikono ya Max D. Kwa nilipokuwepo hapa Max D tukaendeleza harakati, hatimaye mpaka sasa mnaniona.
Kwa hiyo connection ilikuwaje ya kufika hapa Max D?
Max D nilifika, kulikuwa na mashindano yanaitwa Imba Max. Yeah, nilifika hapa kulikuwa na mashindano yanaitwa Imba Max. Mimi na Brai DSM na mwanangu mmoja anaitwa Fresh, ni producer ambaye alikuwa ananifanyia kazi since tupo home. Alikuwa ananifanyia kazi. So kipindi hicho niko Dar, akaja akanivutia waya. Kuna issue fulani sehemu fulani ambapo ni hapa Max D. So kipindi hicho mimi pia nilikuwa nishachukua likizo kazini. Nilikuwa na safari ya kuja nyumbani kuja kusalimia. So nilipokuwa nakuja nyumbani nikaona bwana nipitie hapa, then nipitize home kuwapa hai. So nikafika hapa baada ya zile issue kumalizika ndo mambo mengine yakaendelea, mambo mengine yakaendelea mpaka leo hii nipo hapa.
Kwa hiyo Dar es Salaam Tanzania ulikuwa for school au ulikuwa kwenye kazi?
Before nilikuwa nasoma. Nilikuwa nasoma, nimesoma Kigamboni. Baada ya issue za shule kumalizika nikaanza kufanya michongo yangu mtaani. So katika kufanya michongo yangu mtaani baadaye ndo nikaja huku kusalimia. So after kuja huku, unajua kwenye maisha kuna vitu vingi, eh? Kuna kitu unakifanya ili uishi leo na kesho, lakini kuna kitu unakifanya ili uishi leo, kesho, kesho kutwa na siku zijazo. So kitu ambacho ni ndoto yangu, naamini ndo kitu ambacho kitanifanya mimi niishi kesho, kesho kutwa na maisha ya mbele. Naamini sana kupitia mziki. So baada ya kuanza safari yangu ya mziki, ile kazi niliyokuwa nafanya kule Dar es Salaam ikabidi nisimame kwa muda, kwa sababu pia mziki unataka muda. Yeah, yani wanasema kwamba unaweza ukafanya mziki ukiwa unafanya kazi zingine. Lakini kwa kazi niliyokuwa nafanya ni kazi ambayo inataka sana mimi niipe muda. Kwa hiyo ilikuwa inanifanya kufanya mziki nilikuwa na delay, yani naupa mziki muda mdogo sana. So baada ya mziki kuupa time sasa, kazi nimeona niipe Muda kidogo, kwa sababu muziki pia ni kazi. Yeah, kwa hivyo.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo na wasanii wengine pia unahisi wanakutana nazo kama ambazo unakutana nazo wewe ili kupush muziki wako haraka ufike?
Actually muziki una challenge nyingi sana. Yaani ukiwa na roho nyepesi unakata tamaa na unaacha. Challenge ni nyingi sana. Ukiniangalia Planet huyu unaweza kufikiri ni msanii ambaye maybe hana muziki wake. Oh, ni msanii ambaye anaweza akafanya cover tu. Lakini yani behind mimi kuna nyimbo zangu kibao sana. Kuna muziki wangu ambao ulishafanyika siku nyingi sana na bado kuna muziki ambao umefanyika siku za hivi karibuni. Lakini nini tatizo? Before sijafika hapa nishaifanya ngoma kibao sana. Wasanii tunakutana na challenge moja, unapomaliza step moja kuingia step nyingine inakuwa ni kazi sana. Kazi sana. Maybe uwe una pesa, maybe uwe una mtu mwenye pesa, ndipo stage zote utakuwa unaenda yeah. Lakini ni ngumu sana kwa msanii ambaye anajitafuta akamaliza stage moja akaja ya pili, akaja ya tatu, akaja ya, unajua maybe yule msanii ambaye anafanya mziki yani alizike tu, yeye nimetoa nyimbo basi. Ushaelewa. Unajua kuna msanii anafanya mziki kwa kurupuka, nimemaliza leo nyimbo, kesho imeenda hewani. Lakini kwa msanii ambaye anajua mziki unataka nini, mziki wetu wa sasa hivi unataka sana nguvu ya kupush, unataka sana promotion, unataka sana uwekezaji. So kwa msanii ambaye anajitafuta unakuta maybe mimi Planet nimerekodi nyimbo, kushuti video ni kipengele kingine. Yeah, nimeshuti video, kuachia nyimbo ni kipengele kingine. Nimeachia nyimbo, kupush ni kipengele kingine. You know, kwa challenge ni nyingi. Ukiachana na challenge zingine tunazokutana nazo, kukataliwa, kufanya nini, kubezwa, kufanya hizo ni challenge ambazo hata mfanya biashara nyingine anakutana nazo.
Kwa nini Planet?
Time. Kila kitu kina muda. Yeah, leo umemwona Planet, Planet ataenda, watakuja wengine. Kwa kila jambo lina muda. Maybe huu ndo muda wangu. Yeah. Kuna muda walisikika watu wengine, kuna muda walionekana watu wengine. Kwa muda wa Planet ni wa Planet, aweza kawa mtu mwingine. Kwa nafikiri ni issue ya muda na bless kutoka kwa Mungu.
Issue ya Wasafi ilikuwaje?
Issue ya Wasafi, nafikiri ni love kutoka kwa Motan Sanya. Baada ya kuona kipaji changu. Ya, akani DM kwamba tufanye kipindi. Yeah, kwa love nilikutana na nakumbuka kipindi hicho nilikutana na comment nyingi sana, nilikutana na DM nyingi sana ambazo ndo zikanifanya nikatoka hapa kwenda mjini, yeah. Na wengi sana wamekuwa wakijiuliza huyu Planet tunampateje, tunampateje. Mimi napatikana kwenye hizo social media kama Planet ya double N. Planet double N underscore TZ. Lakini pia unaweza ukani DM, unaweza nikakupa email pia na mawasiliano pia. Yeah. So kipindi kile nilivyofanya cover ya nyimbo ya Harmonize, ya Ibra na Harmonize, ilikuwa imeenda viral sana. Kwa baada ya kwenda viral, nakumbuka kipindi kile nilikuwa nimeposti cover kama tatu. Ilikuwepo ya Ibra na Harmonize, pia ilikuwepo ya Vanilla, ya B2K, ya na No One Like You ya P Square. Kwa hiyo nilivyoziposti zile, nilianza kwanza kuposti ya Vanilla na ile No One Like You. Zilikuwa zimeenda lakini ado ado. So nilivyokuja kuposti ile ya Ibra ikaja ikabasti. Ilivyobasti ndio ikawa imezifungulia milango na zingine. Kwa kupitia zile cover tatu nikawa nimepata kazi nyingi, nimepata DM nyingi, nimepata collab nyingi, pia nimepata watu wengi wa kufanya nao kazi. Ya, kwa ile issue ndio ikanitoa hapa kwenda mjini, kwa sababu pia kulikuwa kuna vitu vingi behind ambavyo kuviongelea kwenye media pia inakuwa haina maana, lakini kuna vitu vingi sana viliendelea pale katikati. Kuna watu wengi sana walihitaji kuonana na mimi.
Watu wengi sana wanahitaji kufanya kazi na mimi. So ikiwemo hiyo issue ya Wasafi, unajua ndo nikatoka hapa kwenda Dar kufanya interview. Yeah.
Okay, jina lako kabisa yani Planet kwanza lilitoka wapi? Hilo jina ni branding au vipi?
Planet ni jina ambalo watu waliamua kunipa. Yeah, waliamua kunipa kulingana na kwamba waliona na sound ya kwangu, sina sound ya mtu mwingine. Kwa watu walipokuwa wakinisikiliza, oh mwanangu, yani unaimba nyimbo ya mtu lakini tunakusikia wewe. Tofauti na mtu mwingine anaimba nyimbo ya mtu tunamsikia mwenye nyimbo.
Okay.
Yeah, watu wengi wanasema unaimba nyimbo ya mtu lakini tunakupata wewe. Yeah. Na hata pia nikiimba nyimbo zangu walikuwa wanasema mwanangu wewe, watu walikuwa wanakubali. So walikuwa wanaamini kwamba yani mimi ni dunia nyingine. Yeah, walikuwa wanaamini hivyo, wewe ni dunia nyingine. So na mimi nikaona okay, wacha niite Planet.
Vision zako sasa, kwa sababu watu tumesha kuona sana sasa, tunataka sasa huyu mtu sasa afanye kitu, unakuja na kitu gani?
Kwa sasa hivi Watanzania wategemea vitu vingi sana. Nimeandaa vitu vingi. Kabla ya haya masuala yanayoendelea nilikuwa na vitu vingi sana ambavyo nilikuwa nataka niwape Watanzania. Kwa lilivyo basti lile swala limenifanya nirudi mara mbili mbili kupekua, je, tuingie hapa tutokee hapa, unajua eh? Kwa sababu Watanzania tayari wako kwenye tension ya kusikiliza muziki wa Planet uko vipi. So wategemee vitu vizuri na ngoma zangu ambazo soon tutaanza kurelease. Yeah, kwa wakae mkao wa kula na vitu vingi sana vizuri ambavyo nategemea kuvifanya kwa sasa.
Mwambie neno la mwisho basi mashabiki ambao wanakupenda na they deep in love for you.
Mashabiki wa Planet napenda kuwaambia waendelee kunipenda kwa kuwa na mimi pia nawapenda na nawahitaji, kwa sababu mziki wangu hauwezi ukaenda bila wao. Kwa mashabiki zangu nawapenda sana, lakini waendelee kusupport, wasichoke. Napatikana kwenye social media zote.
Okay.
Yeah, utanikuta Instagram, utanikuta TikTok, utanikuta YouTube, utaandika planet_tz ya double N.
Okay.
Yeah, ukiweka double N utanipata pale planet_tz. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunatarajia kuvifanya, of course. Yeah, vitu vingi vikali, naamini watafurahia na wataenjoy pia. So hivyo.
Kitu gani ambacho sasa Watanzania hawakifahamu sasa kuhusu wewe zaidi?
Kitu ambacho wakifahamu ni kwamba mimi ni msanii ambaye ni mzuri sana kwenye nyimbo zangu kuliko cover. Yeah, hicho ndo ambacho wakifahamu wengi sana, kwa sababu pia ni sehemu ambayo Watanzania wengi wameniona, wanaamini, bado wana shauku, wanajiuliza muziki wa Planet uko vipi. Lakini nikikwambia historia yangu, yani mimi before ya hivi vitu yani nishafanya sana muziki wangu. Yeah, baada ya kukaa kutuliza kichwa tukaangalia kwamba tunatokea wapi. Yeah, huwezi uka from nowhere ukaachia tu nyimbo ukafanya, japokuwa kila mtu na njia yake na kila mtu na baraka alizoandaliwa na Mungu. Kwa mimi nilikaa nikaangalia, okay, nifanye kitu gani kwa sasa hivi, kwa sababu nilikuwa ni bado mchanga, akaunti zangu bado zilikuwa hazina watu. So nikaona okay, kwa nini tusifanye kitu fulani ambacho watu wakaamini kwamba okay, hiki kipaji. Kwa nikaamua kuanzia hapo, lakini mimi ni msanii fulani ambaye kwa lugha rahisi nikasema niseme kwamba ni mbaya kwenye mziki wangu kuliko kwenye cover. Yeah, na experience sana kwenye mziki wangu kuliko cover. Yeah.
E bana, noma sana. Kwa hiyo kama umesikia kama mimi, basi fanya kama ambavyo mimi nitaenda kucheki kule. Kweli mshikaji ni mzuri kuliko cover. E mwanangu, shout out sana kwa time yako. God bless you.
Nakubali ndugu yangu.
Nakubali sana.
Thanks sana.
E bwana, bado nakukumbusha tu anatubeba Ambwene Cargo Dar es Salaam Tanzania kwa usafirishaji wa mizigo yote kwenye makontena kutoka pale bandarini mpaka sehemu ambayo unahitaji wewe. Ambwene Cargo nyuma ya kamera. Anaitwa Eli Mnyama. Eli Mnyama metisha sana.
La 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 la.